Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine tena ambao of course tunajuzana vitu ambavyo vimekwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na haswa katika upande huu wa kiburudani. So tuko na moja kati ya issue ambayo of course imezua gumzo na vurugu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, majibizano ambayo of course yasiyoisha ni kutokea pande mbili hizi ambao of course ni pande zote mimi napenda kuziita za wazazi wenza au wapenzi wenza kwa namna moja nyingine, kwa sababu mmoja amefanikiwa kuweza kumpatia mtoto au sio bana, mwingine bado hajaweza kufanikiwa kumpatia mtoto, lakini ndiye ambaye yuko kwenye mahusiano naye. Nikizungumzia hawa watu wawili ambao of course amefanikiwa kuingia kwenye mahusiano na msanii kutokea hapa 255, of course moja kati ya mamogo wakubwa naweza nikawaita hivyo, wenye mafanikio makubwa sana kwenye industry ya music na muziki bwana, ndio umekuwa uti wa mgongo wa mafanikio yake yote ambayo yuko nayo, si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course Diamond Platnumz bwana ameweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady, lakini pia na Zuchu. Kwa Zari the Boss Lady waliweza kuanzia miaka 2015 ambako pale bwana waliweza kuanza mahusiano yao na of course waliweza kukaa kwa kipindi cha muda mrefu kidogo, na of course wakafanikiwa pia kupeana zawadi ambayo of course imezidi kuwa remind kila siku, kuweza kuwakutanisha pia kuweza kucreate bond fulani na chemistry ambayo ni ya kinyamwezi kila siku, na hii imezidi kuwafanya wanaendelea kujikutana kwa pamoja sana kila siku, na si wengine bali ni watoto wake ambao waliweza kuwapata, bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana kwa upande wa Diamond Platnumz, lakini pia na kwa Zari the Boss Lady ambao of course wameendelea kujenga connection ambayo ni kubwa sana kwa upande wake. Lakini pia ukija kwa upande wa Zuchu, baada tu ya kurupushani nyingi sana waliweza kuja kukutana na of course wakaanza mahusiano yao rasmi baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na Zari the Boss Lady, lakini pia kuachana na Tanashadona, kuachana na Hamisa Mobetto, anakutana na Zuchu mwanadada kutokea visiwani Zanzibar, ambaye of course mapenzi yake bwana ni kama vile ameweza kumshika kwa asilimia kubwa sana. That's why amekuwa akidai kwamba anaridhishwa na mapenzi ambayo amekuwa akiyapata kutoka visiwani Zanzibar, ambapo of course amezidi kumfanya yeye aendelee kujikuta anapata ladha za tofauti sana kila siku. So hii yote ni kutokana na namna ambavyo amekuwa akipata huduma tofauti tofauti kutoka kwa Zuchu. So kuna vurugu ambayo limekuwa likitokea katikati ya hawa watu wawili, nikimzungumzia Zuchu na Zari the Boss Lady, ambalo hili bwana limekuwa likilize up zile sintofahamu mara kadha wa kadha na kufanya pia ugomvi fulani hivi kuweza kutokea. Nakumbuka kwamba amekuwa akivimbiana sana, Zari the Boss Lady akimvimbia Zuchu kwa sababu yeye amefanikiwa kupata watoto na Diamond Platnumz ambao ni Tiffah na Nillan, lakini Zuchu bado hajaweza kufanikiwa. Lakini pia amekuwa akidai kwamba Zuchu bwana hata afanye chochote, lakini kuolewa na Diamond Platnumz, kupatia watoto na Diamond Platnumz ni swala ambalo ni haliwezekani kabisa. So kauli kama hizi zimekuwa zikimkata sana Zuchu na kumfanya pia azidi kuumia kwa asilimia kubwa sana. So jambo ambalo alikuwa analiona Zuchu pekee ni kuweza kuhakikisha kwamba na yeye anajaribu kulipa mapigo. Kwa kauli aliyoweza kuizungumza leo kupitia kipande cha Snapchat kule bwana, ndio ambayo ameweza kuzua gumzo kwa kuweza kudai hawezi kubishana na Bibi Kizee. Na kumbuka kwamba Bibi Kizee anamzungumzia ni Zari the Boss Lady, ambaye of course ukiangalia umri wake na miaka takriban 45, right now anaelekea 46 huko kuifata 50, lakini yuko ana date na kijana ambaye ana umri mdogo sana ambaye anaitwa Shakib, ambaye of course hili penzi lao bwana linazidi kuendelea kuwa kubwa, lakini kwa sababu tu amemzidi umri imezidi kuleta ile mkanganyiko fulani, watu wanakuwa kama hawaelewi hivi inakuwaje Zari ambaye of course ana umri mkubwa lakini ana date na mtu ambaye ana umri mdogo, kwa nini imekuwaje na vitu kama hivyo? Na hii inaonekana kwa sababu yuko na kipato kikubwa, kwa anakuwa anatumia nguvu ya kipato chake ambacho yuko nacho kuweza kuhakikisha anampata kijana Shakib ambaye of course inaonekana bado afya yake ya mfuko haijaweza kukaa vizuri na vitu kama hivyo. So maneno kama haya ambayo Zuchu ameweza kuyadedicate kwa Zari the Boss Lady ameweza kumkasirisha kwa asilimia kubwa sana, na mara nyingi amekuwa hapendezwi kuweza kuona mtu anamzungumzia katika namna kama hiyo, kwa sababu anaamini ni kama vile anamshusha thamani yake na vitu kama hivyo. While yeye anaamini mapenzi bwana ni popote, unaweza kumpenda kijana mwenzako au kumpenda mtu ambaye umemzidi umri na vitu kama hivyo, lakini mkiweza kuelewana na bondi ikiwepo fresh, basi mnaweza mkaishi na kufanya mitikasi yenu ikapate kwenda katika namna ambayo inakuwa nimenyooka. So kwake haoni kama ni case ambayo ni kubwa sana, instead anaona ni jambo ambalo limeweza kunyooka na limekaa kinyamwezi kabisa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification.
za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.